Simba ukishinda unapata pointi 3. Sasa unamtoleaje macho Kolo ambapo mechi 6 zilizopita ushamfunga na unamfunga kila siku? Kama mkumbe mwembe wa uwani ukifika unatikisa unachukua pointi zako unaondoka.
Ah. Nani mwembe wa uwani?
Simba
Mnyama.
yani ule ni mwembe wa uwani. Ukiamka asubuhi maembe yako unatikisa tu. Unachuma ta. Hata unamtuma mtoto na mti unaambia gusa.
Anicent Aula.
Yoyote awepo. Hata Messi wamchukue kwa mkono.
Libasse Gueye.
Wamchukue yoyote ule mjua Simba hatoki kwa Yanga Afrika. Sio mtu wa kumwazia. Yaani mimi hapa sasa hivi ninavyokuambia, kila mwana Yanga anamkumbusha ana jukumu.
Guantanamo Bay. Godi, Guantanamo Bay.
Sasa unajua lile liwanja. Mtu alopata sare pale National.
Chache
Yaani sare kapata National.
chache kabisa mnyama.
Kaokota okota sita. Sita. Kama zilivyo kitu mpango wa kufanya, kafungwa mara 7, kafungwa goli 7.
Noma Yanga. Kipindi hichi cha Ramadhani.
Yani si mwezi mtukufu, maana zile mechi zingine zilipunguza idadi ya magoli kwa sababu walikuwa wanaloga sana watu wa Simba. Hii mechi ya mwezi mtukufu, na unakumbuka Simba ikifika mwezi mtukufu mechi huaga wanazitafutia sababu wanakimbia. Hata hii nimeshasikia habari zao.
Nini?
Wanaitafutia sababu wakimbie. Hii mechi ya tarehe 1 naitafutia sababu wakimbie.
Sababu gani tena wakati Godi ameshathibitisha?
Mechi Simba mwezi wa Ramadhani hawataki. Simba hawawezi kukubali kucheza na Yanga mwezi mtukufu.
Kwa nini?
Wewe umesahau Simba ametukimbia mwezi wa Ramadhani pale Benjamin Mkapa. Achana na ile hatuchezi ng'o. Kabla ya hatuchezi ng'o kuna mechi ya nyuma yake ambayo Simba alikimbia mwezi mtukufu.
Ile ya nyuma. Ndio. Muda ambao nyinyi mlikuwa mnapishana mwingine saa 11, mwingine saa 1.
Tuchacha timu. Mwingine saa 1. Simba akasema bwana saa 11 ndio huyo saa 11.
Hivi ilikuwa Ramadhani
Ilikuwa mwezi mtukufu shekhe. Unasahau vipi maalim? Simba
ambao tukarudiana na huyu akawashona huyu,
tukarudiana baadaye wakaja wakakalia kama kawaida.
Fikra.
Simba ikishafika mwezi mtukufu kuambia mechi hawataki. Kwa hiyo hapa
sababu ngozi unakuwa unapotea.
wawe majini yako kwenye maji huko Mwenyezi Mungu machafu mjia.
Mjeje, mjeje, mjeje.
Ndugu yangu,
Ah, tujaona na ndugu yangu kwanza. Salamu alaykum.
wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa anta ya akhi?
Ah, alhamdulillah.
Vitu vimo.
هل تتكلم لغة العربية؟
Ah, sasa mimi madrasa si nimenani.
هل تتكلم لغة العربية يا أخي؟
Je. Je, tamam tamam.
تمام، جيد جيد، جميل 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 جدا.
Bwana, mimi nataka nipate shairi la Buba Risasi kama mnavyomuita.
Bwana, sasa nikimpa leo shairi na kwa uongo.
Mashine.
Kwa shairi lake sitaki nimpa freestyle, nitakuwa namuongopea.
Lazima muandalie jambo.
Lazima nimwandalie jambo.
Kwa sababu ule ujue kwanza ukimshika anakuona kama unamchafua hataki.
Hatari. Yaani sijui habari za kukaba kaba hivi, a kama unamkaba
Anavyoondoka hivi. Hataki kamkumbe mtoto kwenye nafasi.
njoo kwenye nafasi, kama kwenye nafasi sote tunashikana mashati nini.
Bwana amekevu
Kuwa perfume kibao. Unajua mchezaji anainukia peke yake uwanjani.
kama Vini. Mchezaji smart sana.
Buba.
Inaeleweka kama Ronaldinho hivi juu.
Nakutajia huyu Vinicius, unamwona anapocheza Vini ndo kama anapocheza.
Vinicius Junior. Yaani huyu Buba anaweza kama Vinicius Junior. Yaani ana kevu hivi, unaona vile pila hapo bendi. Kalala hivyo kazungusha.
Sahau, lakini na timu ipo juu.
Tebo. Hamna shida. Tukutane. Tukutane tutaelezana.
Sawa sawa.
Lakini kwa uchache wa namna ambavyo ulimuona na kuelekea kwenye michezo migumu kama anavyosema Godi, ukiwemo wa Namungo, wa JKT pamoja na Simba.
Miwili ya Namungo na JKT. Simba sio mchezo wa mgumu bana, usitulazimishe bana.
Simba mchezo wa kawaida bwana.
Au tuache basi tuondoke. Wewe Simba amekuwa mchezo mgumu na Yanga. Simba na Yanga sio mchezo mgumu, yani Yanga huo ni mchezo wa kujipigia.
Simba wepesi.
Sasa si dabi?
Dabi ya nini? Dabi hata Crystal Palace na Arsenal dabi. Si watu wa mji mmoja. Cosmos hii dabi na dabi ya Kariakoo leo. Hii nayo si dabi ya leo hii. Cosmo na Yanga si dabi, watu wa Kariakoo. Si timu zote za Kariakoo hizi.
Ndio.
Hii nayo dabi. Sasa dabi huyu Simba na Cosmos sawa ndio inaweza kwa daraja moja.
Ndio, kwa hiyo mjeje nyinyi JKT wanaonyima usingizi kuliko Simba.
Waandishi wa habari muwe makini kidogo.
Sana mimi JKT ananyima usingizi, yani mimi siwezi silali.
Vibaya mno. JKT unajua ana quality kuliko Simba Sport.
Kocha wao kocha wa timu taifa.
Eh?
Ana quality kuliko Simba Sport.
Kocha wao kocha msaidizi wa timu taifa.
JKT Tanzania ana quality kubwa, na sisi mechi ambayo inatuumiza kichwa JKT, sio Simba.
Eh.
Namungo kule mkoani.
Simba sisi hata wachezaji wasipofanya mazoezi siku mbili, kwa kuna mechi ya Simba fresh, wote wanaitaka huwa fresh fresh.
Simba hata tukicheza mashabiki tunaweka.
Tunaenda tunachukua pointi zetu basi tumemaliza.
Simba ni underdog kuchukua.
Wewe ukiwauliza mara mwaka upi mwisho kupata ushindi,
Simba kama madada poa. Mwanamume mwenye hela anaenda pale babani anawakuta anajiuza, anaweka hela ubaoni, anaweka. Simba ndio walivyo kama madada poa.
ana maneno makali.
Ndio wakwambia mimi.
Kipindi cha Ramadhani hiyo.
Simba ukienda ukiweka pale riziki tu unaweka. Unaweka.
Ametolea mfano lakini hauna uhalisia mfano.
Mfano nimekwambia
Umewakamia Godi?
Simba siwezi kuwakamia. Ni Simba wabovu ni wakamie Simba. Na mkamiaje Simba mbovu kama huyo? Beki hawana kulia, kushoto ovyo, beki ya kati kamkumbe, kiungo wao mkabaji haeleweki, namba 8 Chama, yani wewe unamtegemea Chama?
Kuletee maji unywe kidogo,
Mbona pembeni hujataja
Chama?
kuletee maji unywe kidogo.
pembeni?
Chama.
Mbona pembeni hujataja?
Haya huyo Libasse ndo mpaka acheze na wafanyakazi walima mashamba ya miwa ndo anaonekana mchezaji. Aniambie kanga mechi gani? Mechi na KMC.
Anicet Aura.
KMC jana ametolewa na timu ya daraja ya chini.
Anisetaura.
Ndio hao wanang'aa kwenye mechi za ligi daraja ya chini.
Ligi ya mabingwa.
Niambie na timu gani? Na timu gani ya maana? Washamaliza hao, washafuzu hao. Wanaume wamefuzu, wameacha shughuli yao. Stade Malien washafuzu, ndo wamekuja pale wamerelax.
Petro.
Petro nini? Hao si washatolewa. Sasa so wao wametoa kamkombe zao ndo wamefunga goli. Nitajie timu ya maana Steka akafunga au huyo nini huyo sijui kamkombe. Ah, tulia na wewe. Tulia. Usoge, tulia.
Umewataja majina ya wachezaji wawili.
Tulia. Nitajie wewe mchezaji kafunga mechi gani ya maana?
Aula, Mimi ndo nachokushukuru.
Kafunga mechi gani? Jamani.
Mimi
Huyo mchezaji wako kafunga mechi gani ya maana?
Quality umeitaja mwenyewe.
Mechi gani kafunga? Si ujibu.
Quality si umeitaja?
Na kakacheza mechi gani ya maana kafunga?
Umeambiwa unafungwa.
Wewe wewe mwembe wa Unasibua.
Blaza, Godi, huyu blaza wangu. Mimi blaza wangu Godi. Sawa.
Tena nimemleta Guantanamo ndo
Muda mrefu. Si umeelewa?
Wewe hujui siri hapo.
Lakini na mpira yeye anauzungumzia vizuri sana God Yanga. Lakini nilichomshukuru kitu kimoja tu. Amezungumzia wale wachezaji hatari, kumbe anawatambua.
Wa nani?
Kamtaja Libaza Gei, kamtaja Haula.
Kaonyesha hatari wapi?
Si umenielewa?
Kaonyesha hatari. Hatari yake kaonyesha.
Ndio nilichokuja kugundua, hataki kusema uongo mwezi wa Ramadhani.
Hatari yake kaonyesha wapi?
God Yanga.
Sasa, kama hatari mchezaji anaonyesha mechi na KMC na wale waliopiga jana goli tatu, maana Simba KMC kamfunga mbili jana, timu ya ligi daraja la Shimoni, si ligi daraja la tano, wameingia kambani mara tatu KMC, wamefungwa mabao matatu, wameenda kufa kwenye penalti.
Kama kuna maji mahala mkuletee
Haujaona? Sikatolewa KMC na timu ya daraja ya chini, ndio wachezaji wa Simba nao wameenda kung'aa kwa KMC. Simba kaenda kung'aa na wafanyakazi walimamiwa wale Greenland wanalimamiwa, wanakamua pale wapata juisi zao wafanyakazi. Yani kocha wenyewe wa kocha wa Greenland kasema, jamani, Simba msijisifu, hao wanaume wanafanya wametoka kukamua miwa saizi ndio wamekuja kucheza mechi na nyie, fanyeni mazoezi mkacheze na wanaume wenzenu wanaofanya mazoezi. Na shekhe yule depu saizi hana tena mechi ya kimataifa. Si ndio maana nakwambia mechi na hawa sio ya kuiwa.